Kutokana na kifo cha kiongozi wa Chadema Ali Kibao ambaye alitekwa na watu wasiojulikana siku ya tarehe 6 na siku ya tarehe 8 hii leo amekutwa ameuawa na kutupwa Ununio jijini Dar es Salaam. Sasa basi, mwanamuziki Roma Zimbabwe, ambapo kwa sasa anaishi nchini Marekani, katika ukurasa wake wa Instagram ameamua kufunguka ya moyoni kuhusiana na kifo cha mzee huyu. Roma Zimbabwe ameandika maneno haya, mimi na yanukuu: "Hii imeniumiza zaidi, ni kama moyo wangu umepata ganzi kwa kitendo alichofanyiwa huyu mzee wetu wa Tanga. Bado mtasimama kwenye majukwaa na kuambia wananchi wasiogope stori za kutekwa ni drama tu. Bado mtasema sio kweli, ni watu wamejiteka tu wenyewe. Bado mtatupa mifano na majibu mepesi kwa kesi mnazopokea ni za watu wamejificha kwa mahawara tu, au wanajiteka kupata roms, au bado uchunguzi unaendelea, si eti eh? Mnaumiza sana mioyo ya watu. Mtatuteka, mtatutesa, mtatuua. You can kill me but you won't kill what I'm standing for. Ununio ndiyo kumbukumbu iliyobaki. Nobody is safe." Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Roma Zimbabwe kuhusiana na kifo cha mjumbe wa sekretarieti wa Chadema ambaye alitekwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, na leo siku ya tarehe 8 mwili wake umekutwa Ununio ukiwa hauna uhai tena, kwa maana amefariki dunia. Na mwisho wa siku uchunguzi umefanyika katika hospitali ya Mwananyamala na kugundulika kwamba mzee huyo aliuawa na tena alimwagiwa asidi katika uso wake. Hiyo ni moja ya habari ambayo ina trend hivi sasa nchini Tanzania. Hayo ni maneno ambayo ameandika Roma Zimbabwe katika ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni yapi? Mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment.